Hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakushukuru tena kwa ajili ya siku hii ya leo, na asante e Bwana kwamba umetusaidia tangu siku ile ya kwanza, na leo ni siku yetu ya 8. Neno lako linasema wewe ni Alfa na Omega. Tuliona upako wa Alfa, na leo tunaomba e Bwana upako ule wa Omega uwe pamoja nasi. Nijalie mtoto wako na mtumishi wako kusema maneno yako katika hekima na ufahamu na maarifa yatokayo kwako. Asante kwa wale walioko hapa na wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya mtandao wakiwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Sifa na heshima ni za kwako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Nikukaribishe tena siku hii ya leo, na tumekuwa na somo ambalo linasema usichojua kuhusu mateso unayoyapitia. Usichojua kuhusu mateso unayoyapitia. Na tumekuwa tukiongozwa na mstari ule wa Wakolosai sura ile ya kwanza na ule mstari wa 24. Wakolosai sura ile ya kwanza na ule mstari wa 24 ambao wanasema, sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Na kwa wale ambao tumefuatana nao pamoja, nilikueleza ya kwamba mtumishi wa Mungu Paulo ni miongoni mwa watu wachache sana kwenye hii dunia ambao wameweza kusema maneno kama haya kwamba ninayafurahia mateso nilionayo. Na nilikueleza ya kwamba hata mimi siyafurahii, ninatamani yaondoke. Lakini Paulo yeye anasema anayafurahia, anayafurahia mateso alionayo sasa. Na kutokea hapa tumetazama somo letu kwa siku 8, na kila siku tumekuwa na kitu kipya. Na nilieleza ya kwamba kama huyu mtumishi wa Mungu Paulo anayafurahia mateso alionayo, inamaanisha ya kwamba kwenye mateso kuna kitu ambacho kimejificha ndani ambacho watu wengi hatukijui. Na ndio maana tunapopita kwenye mateso huwa tunalia, tunakata tamaa na tunaona kama vile dunia imetuacha. Lakini Paulo anasema nayafurahia mateso niliyonayo sasa, manake ndani yake kuna kitu. Na tumejifunza vitu vingi na nimekuonyesha mifano mingi, na sio rahisi tena kufanya marudio na muda wetu umeshakimbia. Lakini nikukumbushe jambo moja tu ambalo nataka tuende nalo tena leo. Nilikueleza ya kwamba wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 5, Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 5, maandiko yanasema Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Emsema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa wale ambao tumeenda nao pamoja, nilikueleza kwamba Mungu anavyoitafasiri siku sio kama mifumo ya kibinadamu tunavyoitafasiri siku. Kwa Mungu siku inaanzia jioni kwenda asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mifumo ya kibinadamu siku inaanzia asubuhi kwenda jioni. Na nilikueleza Ya kwamba maisha ya watu wengi sana ambao unawaona wamefanikiwa kibiashara, kimaisha, kihuduma na kiuchumi, wameanzia kwenye jioni zao kwenda kwenye asubuhi zao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwa tunasema every successful person has a painful story. Leo unamuona amefanikiwa kwa sababu ni asubuhi yake, lakini mahali alikoanzia, alianzia kwenye jioni yake. Na mara nyingi tukiwa kwenye jioni zetu, watu wengi huwa hawatuoni, huwa wanatuona tayari tumeshatoka kwenye jioni, tumeshafika kwenye asubuhi zetu. Kwenye asubuhi ndio utaonekana. Kwenye asubuhi kila mtu atakuona, kila mtu atakujua. Lakini ukiwa kwenye jioni hakuna mtu atakujua. Ukiwa kwenye jioni ya machozi, jioni ya kilio, jioni ya hasara, hakuna mtu atakuona. Lakini ukishaenda kwenye asubuhi ya faida, asubuhi ya kibali, ndio utasikia mwingine anajiona, mbona nilipokuwa kwenye jioni yangu hamkusema hayo maneno? Bwana asifiwe. Mbona nilipokuwa kwenye jioni ya hasara hamkusema hayo maneno? Kwa nini myaseme kwenye pambazuko langu? Kwa nini wayaseme kwenye asubuhi yako? Ni kwa sababu kwenye jioni yako hakuna mtu atakuona, lakini kwenye asubuhi yako wanataka hawataki watakuona tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tumetazama vitu vingi na nisingetamani tena kuendelea kufanya marudio. Kama ndio umefika leo, somo liko kwenye YouTube kuanzia siku ya kwanza kupitia akaunti ya Mwalimu Emilian Katubayemo. Kwa kisha unasikiliza kuanzia siku ya kwanza mpaka leo siku yetu ya mwisho. Sema amen. Sasa yes. Okay, nimeambiwa na mchungaji pia YouTube ya usharika pia wanarusha. Amen. Kwa kisha pia na huko unafuatilia na una subscribe pia ili uweze kupata haya masomo na mengine pia. Andika kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 45 mpaka wa 46. Na nitaomba ufungue hapo ili tusome pamoja. Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 45 mpaka mstari wa 46. Na msaidie jirani yako anayeangalia yaliyomo. Na kitabu cha Yohana kiko baada ya kitabu cha Mwanzo. Kuna watu hawasomagi Biblia, ataenda Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana kiko baada ya kitabu cha Luka. Kwa funguo hapo tusome hii mistari kwa sauti kubwa na kwa nguvu, na kama hauna Biblia hakikisha unasoma kwa jirani yako. Nataka wote tusome. Kama paona sema amen. Aya, tusome kwa sauti kubwa, moja mbili twende. Kuna mtu hajasoma. Kila mtu akisha unasoma kwa jirani kama una Biblia. Moja mbili tatu twende kwa sauti. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Turudie tena mstari wa 46 kwa sauti kubwa, twende. Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Tazama uliyeka naye, mwambie njoo uone. Mwambie kwa sauti kubwa ya imani, mwambie come and see. Mwambie kwa sauti, come and see. Laweza neno jema kuzaliwa usharika wa KingerekaParish Sema njoo uone. Laweza neno jema kuzaliwa kwenye fellowship ya Hai mjini? Njoo uone. Haleluya. Laweza neno jema kuzaliwa kwenye maisha yako na mateso yote hayo unayoyapitia? Sema kwa sauti kubwa ya ushindi, njoo uone. Laweza neno jema kuzaliwa kwenye ukoo wako? Laweza neno jema kuzaliwa kwenye familia unayotoka? Gonga na jirani mwambie come and see. Asikuchukulie poa, Kiingereza unajua. Gonga naye tena mwambie come and see. Gonga na mwingine tena mwambie come and see. Gonga na wanyuma tena au wa mbele mwambie njoo uone. Alafu mshangilie Yesu kwa makofi mazuri na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Sasa naomba unisikilize kwa dakika chache kwenye mistari hii ambayo tumeisoma. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kwenda Israeli watakuwa wanafahamu huu mstari vizuri. Na nishukuru Mungu nilipata nafasi na neema ya kwenda Israeli na tukapita kwenye hii miji. Tulianzia Galilaya au Yerusalemu na baadaye tukaja Nazareti na maeneo mengine pia. Tulipofika kwenye mji wa Yerusalemu, ukifika kwenye huu mji, kwanza ni mji mkubwa na hata hali yake ya kiroho unaisikia kabisa. Bwana asifiwe. Lakini tulipofika pale Nazareti, wakati tunaenda kwenye historical sites ambazo zina vitu vya kiroho, kuna mahali tulikuwa tunapita tunavuka mitaro kama Manzese. Bwana asifiwe. Unapita unavuka mitaro, kuna inapitisha maji haya yanayotoka kwenye nyumba yananuka kabisa, kwa hiyo inabidi mruke ili mwende. Tour guide akatueleza akasema, you know what? That's why kwenye Biblia Filipo alimwambia Nathanieli ya kwamba come and see. Kwa nini? Nathanieli anamuuliza Filipo, neno jema laweza kuzaliwa kweli Nazareti? Filipo akaona nikianza kujitetea hapa nitapoteza muda. Akamwambia come and see. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Nazareti? Na kwa nini huyu Nathanieli alikuwa haamini kama neno jema linaweza kuzaliwa Nazareti? Kwanza, Nazareti ulikuwa ni mji mdogo na ulikuwa ni mji mchafu ambao kwa jinsi ya kibinadamu kile ambacho Musa alikiandika katika Torati ya kwamba kuna mtu atazaliwa ambaye ataukomboa ulimwengu. Watu wote waliposikia kile Musa alichoandika walisema atazaliwa, lakini sio hapa Nazareti. Atazaliwa sawa, lakini sio hapa Nazareti. Kwa nini? Waliangalia hali ya mji, waliangalia udogo wa mji, waliangalia hali ya mji kwa jinsi ya kibinadamu na hali ya kiroho. Haiwezi kuruhusu azaliwe mtu mashuhuri duniani kama mtu anayeitwa Yesu. Kwa kuna watu walikuwa wanaamini kwamba hata kama Yesu anazaliwa lazima atazaliwa kwenye miji mikubwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku moja wakati Filipo anatembea tembea mtaani akakutana na kaka jamaa kanaitwa Nathanieli. Akamwambia Nathanieli, sikia, nimemuona yule ambaye aliandikwa kwenye kitabu cha Torati ya Musa. Nathanieli akamwambia kiru. Haleluya. Yule ambaye Musa alisema kwenye Torati yake Filipo anasema ndiyo. Haleluya. Nathanieli akasema woi. Bwana asifiwe. Nathanieli akamuuliza Filipo, neno jema laweza kuzaliwa Nazareti? Laweza kuzaliwa Nazareti? Kwa nini? Kulingana na mji wa Nazareti ulikuwa unapita kwenye jioni. Kumbuka tulikotoka. Ulikuwa unapita kwenye jioni kwenda asubuhi. Na kwa wale tulioenda Israeli, Nazareti kuna mahali wamejenga kanisa na wameweka kumbukumbu ya Mariamu alipotokewa na malaika na kumwambia salamu, ulipata neema, utazaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wameweka hizo kumbukumbu hapo. Na kuna vitu vingi sana viko kwenye huu mji ambavyo vinahusiana na unabii ambao kina Musa na manabii waliandika. Na niliposoma hii story nikaelewa mambo mawili. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, andika. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza, andika ni namna watu walivyokuwa wanautazama mji wa Nazareti. Ni namna watu walivyokuwa wanautazama mji wa Nazareti. Na kwenye mabano unaweza kaandika namna watu wanavyokutazama au wanavyoitazama familia yako au wanavyoitazama biashara yako leo, wanaitazamaje? Namna mji ulivyokuwa unajitazama, watu walivyokuwa wanautazama mji. Na ukishamaliza kuandika, macho ubaoni. Namna watu walivyokuwa wanautazama mji na namna watu wanavyokutazama wewe, namna watu wanavyoitazama familia yako, namna watu wanavyoitazama ndoa yako, namna watu wanavyotazama uzao wako. Ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Watu wana kawaida ya kututafasiri kulingana na mahali tunakopita. Na wakisha tutafasiri kulingana na mahali tunakopita, wana kawaida ya kutuwekea mipaka. Kwamba huyu afungue biashara kubwa, huyu kwenye hii familia aliyotoka, hii familia hii. Haleluya. Ndiyo maisha tulionayo. Kuna watu hata leo wakituona tuko hivi tulivyo wanashangaa sana. Kwa nini? Hawakututazamia kama neno jema linaweza kuzaliwa kwetu. Bwana asifiwe. Hawakututazamia kama neno jema linaweza likazaliwa kwetu. Mimi nakumbuka kwenye familia ambayo ninazaliwa, baba yangu amezaliwa na watoto wengine tu, kuna mashangazi wengi na tuna baba mkubwa na ndugu wengine. Sasa mahali baba alipoenda kuoa, manake huko alikooa alikomtoa mama, kuna ka spirit ka uganga wa kienyeji. Kwa hiyo kuna issue za kimadhabahu. Kwa hiyo sisi kwenye eneo la shule tumesoma kwa kustruggle. Tuna akili lakini tumesoma kwa kustruggle. Ukifika form 4 au form 6 au chuo, kwenye ile mitihani ambayo ni kivuko, lazima utaumwa. Kwa unafanya mtihani unaumwa, inakupelekea hata marks ambazo ulizitarajia uzipati. Kwa ilifika mahali hata kwenye kile kijiji tukawa tunadharauliwa kwamba hii familia hii hawawezi kwenda popote, hawa. Hawa hawawezi kwenda popote. Kwa nini? Walituona familia yetu kama ni mji wa wapi? Wa Nazareti. Lakini wanasahau ya kwamba huwa tunaanzia kwenye jioni kwenda kwenye asubuhi. Na Nazareti imeanzia jioni kwenda kwenye asubuhi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya kwanza. Bwana asifiwe.
Kwa tumesoma kwa kustruggle, kwa kustruggle. Baada ya mimi kuokoka, wale wanaofuatilia huduma yangu tangu zamani, masomo ambayo nimeanza nayo kufundisha ilikuwa ni misingi ya kifamilia. Na mimi ndio somo ambalo lilinipeleka mjini, ndio somo ambalo limenitoa. Kwa nini? Kwa sababu nilifundisha maisha ambayo nimeyaishi, pitia. Ni vitu ambavyo nimevipitia, kama ni ishu ya madhabahu, kama ni ishu ya misingi ya familia, ni vitu ambavyo tumevipitia. Kwa hiyo naelewa, nikafundisha na ni somo lilinitoa. Bwana asifiwe. Baada ya hapo nikaomba na kuvunja na kuvunja na kuvunja. Nimeomba kama miaka 7 hivi, 7 years. Na kila nikienda semina nikikuta hakuna somo hilo la kuvunja madhabahu, hiyo semina kwangu ilikuwa sio ya baraka. Haleluya. Kwa ili niseme semina hii ni ya baraka, tumevunja madhabahu. Siku moja nakumbuka nilikuwa kwenye maombi, huwa naendaga kuomba kule Engale Nairobi kwa mchungaji mmoja anaitwa mchungaji Tarimo, yes. Ndio huko tunaendaga kuomba na yule ni prayer partner wangu, haleluya. Siku moja tukiwa kwenye mlima kule Engale Nairobi kule usiku, nimeomba juu ya mizimu na hizo laana za familia, nimevunja mpaka nikachoka nikalala. Nikaota nasemeshwa na Mungu kwamba weka mzani hapa. Kwa hiyo nikachukua mzani, ni kwenye maono, nikaorozesha laana za ukoo tulizonazo au misingi ya familia tulionayo, alafu nikaorozesha pia na baraka za kifamilia tulizonazo. Alafu Mungu akaniambia kipi kimeinuka kuliko kingine? Nikamwambia baraka za familia. Na moja ya baraka tulionayo, babu yangu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa cheki Mungu alichoniambia. Akaniambia hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Akanipeleka kwenye story ya Ibrahimu. Kabla hajafa alichimba visima. Tunaenda pamoja? Alichimba visima. Alipokufa Wafilisti ndo wakavifukia, wakavijaza kifusi. Hawakufukia visima Ibrahimu akiwa hai, walisubiri mpaka Ibrahimu amekufa. Na walipofukia vile visima vya baraka, uwe na uhakika vilivyoinuka ni visima vya laana na mateso. Na ukienda kwa haraka, kwa sababu visima vya baraka vimefukiwa, utakachokiona kwa haraka ni visima vya laana na vya mabaya. Na Mungu akaniambia, muda uliotumia kuvunja laana za ukoo, ungechimbua hivi visima vya baraka mlizonazo, ungekuwa mbali sana na familia ingevuka. Na familia ingevuka. Na hapo ndio nikaanza kujifunza sasa kwa kona nyingine. Haleluya. Na nikashangaa vitu vya ajabu sana. Kitu kimoja ambacho kilinifanya haya masomo ya laana nianze kupunguza kuyafundisha ni hiki. Angalia Gideon amezaliwa wapi? Kwenye familia ambayo baba yake mzee Yoash ana madhabahu ya kitaifa ya Baali. Alafu taifa limeomba Mungu awainulie mtu. Cheki Mungu anakompitisha. Kama madhabahu zingekuwa na nguvu kama tulivyofundishana na kuweka kichwani, Mungu asingempitisha Gideon kwenye familia ambayo ina madhabahu. Na Gideon akawa baraka kwenye taifa. Na kuna mtu ataniambia, mtumishi, mbona Mungu anamwambia nenda kabomoe madhabahu iliyoko kwenye nyumba ya baba yako? Sawa. Ukienda kusoma pale, kabla hajaambiwa nenda kabomoe, alisemeshwa kwanza baraka alionayo kabla ya laana ya ukoo. Malaika anamtokea anamwambia, enenda, wewe ni shujaa, enenda kwa uwezo ulionao. Ndicho cha kwanza alichomsemesha. Lakini sisi tunafundisha haya masomo, hatuelezi kwanza wewe ni shujaa, enenda kwa baraka ile ulionayo. Tunakuambia mizimu. Kwa tumeweka mizimu juu kuliko zile family blessings. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu mmoja nimesikia amepiga makofi amenielewa. Ngoja nirudie tena. Ngoja nirudie tena. Nilipoanza kufuatilia hii somo kwa picha nyingine, maandiko yanasema Israeli wote waliomba kwa sababu walikuwa chini ya mkono wa Midian. Baada ya maombi ya kitaifa ndiyo Mungu anamtuma nabii anaitwa Gideon. Gideon anazaliwa kwenye familia ya mzee nani? Yoash. Mwe kufikiri mwenyekiti wa uamsho hapa Moshi hapa Hai, mmeomba kama uamsho hapa sharika zote, Mungu awainulie mtu alafu anampitisha kwenye nyumba ya mganga wa kienyeji, mtampokea? Tunahitaji kuthink vizuri. Taifa limeomba, alafu Mungu anajibu maombi yao, anampitisha mtu aliyemtuma nabii kwenye familia ambayo kuna limadhabahu likubwa, alafu anampitisha hapo. Mimi nakwambia kwenye kizazi hiki tulichonacho Gideon tusingempokea. Angekuja, jamani, nimeletwa na Mungu, nimeletwa na Mungu. Tungeangalia mahali alikozaliwa. Amezaliwa Nazareti. Neno jema haliwezi kutoka kwenye mji wa Nazareti. Angalau aseme nimezaliwa kwenye familia ya kiaskofu, familia ya kichungaji, si ndio? Sema amina kama mnanielewa. Hapo tutampokea, si ndio? Lakini eti anazaliwa kwenye familia baba mganga wa kienyeji, woi kiru, hata kanisani tusingemkaribisha, maana tungesema huyu ni agent tu, baba yake ni mganga wa nini? Wa kienyeji. Alafu kilichonishangaza, malaika anapoenda kusema na yeye, ningekuwa mimi ningemwambia cha kwanza kavunje madhabahu ya kwenu, ila yeye anamwambia wewe ni shujaa, you have something special inside you. Kuna kisima cha baraka unacho. Anajitetea, familia ni maskini. Mungu anamwambia no, enenda kwa uwezo ulionao. Gideon alipoelewa, mwishoni kabisa ndo Mungu anamwambia chukua sadaka, nenda kavunje madhabahu. Manake hakuipa madhabahu ya ukoo ukubwa. Haleluya. Alichokipa ukubwa ni baraka ya nini? Ya familia. Kwa maneno mengine, mzee Yoash kaja kuwekeza cha kwake hapo. Amen. Na Mungu hafanyagi kazi ya hasara. Maandiko yanasema hata kabla hajatuumba Yeye anatujua. Amen. Na huyu mzee Yoash nina hakika kabisa alikuwa na neema ya utumishi. Kulikuwa na kisima cha utumishi, lakini kilikuwa kimefukiwa. Na ndio maana Mungu anapokuja, mkazo wa kwanza sio madhabahu. Mkazo wa kwanza ni kile kisima cha utumishi ambacho adui amekifukia. Haleluya. Sasa nisikuchanganye, hiyo ni shule nyingine. Nisikuchanganye, sema amen. Punga mkono wako namna hii. Lakini tazame jirani, mwambie mna baraka nyingi kuliko laana. Mwambie mna visima vya baraka kuliko visima vya laana. Sasa adui anatushinda hapa kwamba kabla Ibrahimu hajafa visima havikufukiwa. Baada ya kufa ndio visima vikafanyaje? Vikafukiwa. Na baada ya visima kufukiwa vya baraka, kinachoonekana kilichoachwa wazi ni visima vya magonjwa, visima vya mateso na visima vya laana. Na ndio maana ukiangalia kwenu unaonaga tu laana kwanza kabla ya baraka. Lakini nataka nikuambie leo, mmebarikiwa sana kuliko laana mlizonazo. Gonga na jirani mwambie mmebarikiwa sana kuliko laana mlizonazo. Tikise tena mwambie mna baraka nyingi sana kuliko laana za ukoo. Sasa angalia, tumefanya vice versa. Kuna mtu anaamini kwamba tumelaaniwa sana kuliko baraka tulizonazo. Na hapo ndio Mungu alinisaidia. Kwa hiyo badala ya kwanza navunja miungu, navunja misingi, naombaga, lakini nilianza kutumia muda mrefu kama Isaka. Maandiko yanasema Isaka akarudi akachimbua vile visima, na alipochimbua akapata kisima kinachotoa maji yanayobubujika. Maana yake hayo hayakauki hata iweje. Sema amina kama mnanielewa. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo, sema ninachimbua vile visima vya baraka, vile visima vya neema tulivyo navyo kwenye familia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amen. Neno jema laweza kuzaliwa kwenye familia yako. Sema njoo uone. Neno jema laweza kuzaliwa kwenye maisha yako. Haleluya. Sema amina kama mnanielewa. Kwa hiyo baada ya kuanza kuchimbua vile visima vya familia, vya baraka za familia, ndio na huduma yangu sasa ikapata mpenyo. Kwa nini? Iko connected na kisima cha baraka cha kifamilia. Haleluya. Baada ya huduma kuchanua, tumeshazalauliwa pale kijijini. Siku moja nahubiri Upendo TV, sema ehe. Kuna mtu akaweka projekta sokoni. Kulikuwa na kingamuzi hapo kwenye duka lake, akaweka projekta. Jamani, njoo muone. Babangu anaitwa Evarist, ni mwalimu. Njoo muone kitoto cha mwalimu Eva kinaonekana kwenye TV. Kijijini kuonekana kwenye TV ni neema. Haleluya. Sasa na mzee akaja, ikabidi atafute kiti, akakaa mbele ya wote kabisa, akaweka nne, akasema mwanangu huyu, mwanangu huyu. Kuanzia hapo wale waliokuwa wanasema neno jema laweza kuzaliwa Nazareti, hatuna maneno mengi saizi, njoo. Ngemshangilia Yesu kwa makofi mazuri na vigelegele. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, kila kisima cha biashara kilichofukiwa, damu ya Yesu ikifukue leo. Kila kisima cha kibali kilichofukiwa, damu ya Yesu ikifukue leo.
Sema amina kama unanielewa. Badilishie microphone hii inakata. Sema amina kwa sauti kubwa. Sema njoo uone. Kwa hiyo kuna mtu uko hapa, wanaangalia familia unayotoka, wanasema familia hii neno jema laweza kuzaliwa na mateso haya walionayo. Ukitoka hapa waambie sisi wenzako tunaanzia kwenye jioni yetu kwenda kwenye asubuhi. Wako wapi wanaotoka kwenye jioni kwenda kwenye asubuhi? Sema amina kwa makofi na shangwe na vigelegele. Jambo la pili ambalo nataka ulifahamu, andika. Jambo la pili. Jambo la pili andika, ni namna mji ulivyojitazama. Ni namna mji ulivyojitazama. Jambo la pili ni namna mji ulivyojitazama. Tuseme wote kwa sauti, namna mji ulivyojitazama. Sema kwa sauti kubwa, namna mji ulivyojitazama. Maandiko yanasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Tazame jirani, mwambie unavyoona ndani yako ndivyo ulivyo kwa nje. Mwambie hujalogwa, ni namna unavyojitazama wewe. Saidia kumtikisa, mwambie hakuna aliyekuloga. Mwambie ni namna unavyojitazama wewe. Ngoja nikwambie kitu. Namna watu wanavyotutazama, mchungaji, haiwezi kuathiri maisha yetu kuliko sisi tunavyojitazama. Kwa maneno mengine, kinachoathiri sio namna tunavyokutazama, ila ni namna wewe unavyojitazama. Mimi nakwambia, ukijiona wewe ni mgonjwa mgonjwa, hata kama tutakuombea, tutakuogesha na sabuni ya upako, tutakupaka na mafuta ya kitimoto, haleluya. Kama ndani yako unajiona wa hapo hapo, hakuna muujiza unaweza ukatokea. Tazame jirani, mwambie hakuna muujiza unaweza ukatokea. Kwa hiyo nisaidie kumtikisa, mwambie badilisha unavyojitazama. Tikise kabisa kwa nguvu, mwambie badilisha unavyojitazama. Mwambie kwa sauti, badilisha unavyojitazama. Haleluya. Maandiko yanasema aliye dhaifu aseme nina nguvu, aliye maskini aseme mimi ni tajiri, asiye na kibali aseme mimi nina. Kwa hiyo kama Nathanieli anasema neno jema laweza kuzaliwa Nazareti, maana yake kuna namna watu walivyokuwa wanaitazama Nazareti na kuna namna pia Nazareti yenyewe ilikuwa inajitazama. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna namna watu wanavyokutazama na kuna namna pia wewe unavyojitazama. Ngoja nikwambie, kuna mtu anajitetea kwamba mimi ningezaliwa kwenye ile familia ningekuwa mbali. Mimi ningekuwa nimesoma kama yule ningekuwa mbali. Ningekuwa na connection kama ya yule ningekuwa mbali. My dear, ni kweli hujazaliwa kwenye familia kama ya yule, lakini unaye Yesu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli hujatoka kwenye kabila la wale, lakini kabila unalotoka ni kabila la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Kwa hiyo kuna mtu mwenyewe uko hapa umeshajikatia tamaa kwamba neno jema haliwezi kuzaliwa kwangu. Unaangalia mateso ulionayo, unaangalia mapito ulionayo, umefika mahali umeshajikatia tamaa. Na mimi nataka nikusaidie jioni ya leo ya kwamba tunaanziaga kwenye jioni kwenda kwenye asubuhi. Nazareti imeanzia kwenye mji mchafu, lakini akatoka mtu mashuhuri ambaye aliandika historia na kubadilisha hali ya mji kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Haijalishi watu wanakucheka, haijalishi watu wanakusema, ninakwambia baada ya semina hii Hautajitetea sana, utawaambia njoo uone. Nasema utawaambia njoo uone. Piga kelele, sema njoo uone. Piga kelele, sema njoo uone. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haya ya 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 ya. Mungu abadilishe unavyojitazama leo. Sema amina kama unanielewa. Na unisikilize mtu wa Mungu. Maandiko yanasema, Filipo anasema tumemuona yule ambaye Musa aliandika kwenye Torati. Kwa hiyo kumbe kuna kitu Mungu amekuandikia. Kuna kitu Mungu ameandika juu ya biashara yako. Kuna kitu Mungu ameandika juu ya watoto wako. Kuna kitu Mungu ameandika juu ya ndoa yako. Wako wapo walioandikiwa kitu na Bwana hapa? Haya ya ya ya. Sema amina kama unanielewa. Gonga na jirani yako, mwambie kuna kitu umeandikiwa na Bwana. Saidie kumtikisa, mwambie kuna kitu umeandikiwa na Bwana. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Jambo la tatu, andika: mateso unayoyapitia leo hayawezi kubadilisha kile Mungu alichokuandikia. Hayawezi kubadilisha. Kanda rabashata. Mateso ulionayo leo hayana uwezo wa kubadilisha kile Mungu alichokiandika juu yako. Hayana uwezo. Na ndio maana Filipo anasema nimemuona yule ambaye maandiko Torati ya Musa iliandika habari zake. Kuna mtu umeandikiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kuna mtu umeandikiwa kuwa mchungaji mkubwa sana. Kuna mtu umeandikiwa kuwa kiongozi mkubwa sana. Mahali unakopita hapawezi kubadilisha ulichoandikiwa na Bwana. Nasema mahali unakopita hapawezi kubadilisha unachokipitia, ulichoandikiwa na Bwana. Kuna wenzako tumewahi kulogwa tukachanganyikiwa na adui akajua ametuweza, lakini ambacho hakujua ya kwamba kuna kitu tumeandikiwa na Bwana. Nasema kuna kitu tumeandikiwa na Bwana. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Sema ehe. Leo tunapita mtaani tunasema come, njoo. Gonga na wakushoto na wakulia, mwambie njoo uone. Mwambie njoo uone. Gonga na wakushoto na wakulia, mwambie njoo uone, njoo uone. Wako wapo wanaosema njoo uone? Piga kelele, sema njoo uone. Piga kelele, sema njoo uone. Bado bado, piga kelele, sema njoo uone. Haleluya! Watu wa Boma Ng'ombe, haleluya! Hey, waliosema huwezi kujenga, oh, mwakani majira kama haya utawaambia njoo uone. Oh, rabashata. Waliosema huwezi kuzaa, mwakani majira kama haya utawaambia njoo. Sema amina kama unanielewa. Waliosema watoto wako hawawezi kufaulu, utawaambia njoo. Piga kelele, sema njoo uone. Sema njoo uone. Haleluya! Mungu akupe cha kuwaonyesha watesi wako. Nasema Mungu akupe cha kuwaonyesha watu. Haleluya, sema amina. Nisaidie, gonga na watu watatu, waambie njoo uone, waambie njoo uone, waambie njoo uone. Wako wapo wanaosema njoo uone? Piga kelele, sema njoo uone. Boma Ng'ombe, haleluya. Walisema huwezi kujenga, sema njoo muone. Walisema huwezi kujenga, walisema huwezi kupona hiyo kansa.
Walisema hamwezi kuwa wafanyabiashara wakubwa. Wako wapi wanaosema come and see, come and see, come and see, come and see? Inuka, tafuta watu watano, gonga nao, waambie njoo uone. Tafuta watu watano, gonga nao, waambie njoo uone, njoo uone. Haya, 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 aliyekaa achana naye huyo. Tafuta watu watano, sema njoo uone. Haya, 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 haya. Inuka, tafuta watu watano. Inuka wewe, tafuta watu watano, gonga nao jioni ya leo, waambie mateso nilionayo hayawezi kuzuia kitu Bwana ameandika juu ya maisha yangu. Sema amen. Maana tunatoka kwenye jioni kwenda kwenye asubuhi. Natamka asubuhi yako jioni ya leo. Natamka asubuhi yako imekuja leo. Wako wapo wanaosema njoo uone? Piga kelele, sema njoo uone. Sema amen. Hey! Kwa nini Paulo anasema nayafurahia mateso nilionayo leo? Angalia Zaburi utanielewa. My God, my Lord. Nasikia upako wa kuhubiri jioni ya leo. Hey! Angalia Zaburi 113 mstari wa 7, alafu tunasoma kwa sauti kubwa. Zaburi 113 mstari wa 7. Zaburi 113 mstari wa 7. Karabashaterebasaka. Jesus. Ando rabashetekeremando. Zarima shata karadabosaya. Kama umepaona sema amen. Ehe, tusome kwa sauti kubwa. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini. Huwezi kusoma hivyo bwana. Soma kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, ehe, na kumpandisha maskini kutoka. Sema njoo uone. Sema kwa sauti, njoo uone. Kwa hiyo kanuni ya Mungu kutuinua lazima kwanza tuwe mavumbini. Kanuni ya Mungu kukuinua lazima kwanza uwe maskini. Lazima uwe kwenye mateso kwanza. Na ndio maana Nazareti ilikuwa inadharauliwa, Mungu akaichagua. Wako wapi wanaonielewa hapa? Mungu akaichagua. Nasema Bwana akuchague na wewe jioni ya leo. Nasema Bwana akuchague na wewe jioni ya leo. Wako wapi wanaonielewa hapa? Bwana akuchague na wewe. Bwana aichague familia yako na wewe. Piga kelele, sema njoo uone. Haya, ya, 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 ya. Wako wapi washindi wanasema hapa? Come and see, come and see. Sema njoo uone. Halo. Halo. Mawazo ya Mungu sio sawa na mawazo ya wanadamu. Wanadamu wanaweza kukuwekea mipaka, lakini sio mipaka ya Bwana. Oh, rabashata. Hey, wanadamu wanaweza wakasema kwa mateso haya alionayo, kwa vita hii alionayo, kwa jambo hili analopitia hawezi kutoboa. Maindo rabashate karaba. Mwakani majira kama haya hautajitetea sana. Hey, utawashika mkono na kuambia njoo uone. Haya, ya, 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 ya. Mshike mkono jirani yako, mwambie come and see. Mwambie njoo uone. Walisema nyumba yako haiwezi kuisha, mwakani utawaambia njoo uone. Saa hiyo umemwalika mchungaji azindue nyumba yako, unamwambia aje na mtoto wake mchungaji, utamwambia ampitie na mwenyekiti wa uamsho, utasema njoo uone. Watu wa Moshi, haleluya! Yasiyowezekana kwa wanadamu, nasema kwa Bwana yanawezekana.
Wako wapi wanaosema kwa Bwana yanawezekana? Piga kelele, sema njoo uone. Bado, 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 sema njoo uone. Walisema huwezi kujenga, waambie njoo uone. Walisema huwezi kuolewa, waambie njoo uone. Walisema biashara yako haiwezi kuinuka, waambie njoo uone. Walisema huduma yako haiwezi kuchanua, waambie njoo uone. Hey, nasema pokea. Wako wapi wanaopokea jioni ya leo? Sema njoo uone.
Haleluya. Haleluya. Kuna wenzako na mimi tuna mwalimu wa mathe aliyesema hutafika mbali. Mwakani majira kama haya unamwambia mwalimu wa mathe, hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Hey! Walisema semina KingerekaParish TV haiwezi kufanikiwa. Sema njoo uone. Bado, bado, sema njoo uone. Sema come and see. Watu wa Moshi, haleluya. Watu wa Moshi, haleluya. Natamka jioni ya leo, Bwana akupe cha kuonyesha. Kwenye biashara akupe cha kuonyesha. Kwenye uzao akupe cha kuonyesha. Kwenye ndoa akupe cha kuonyesha. Kwenye kazi yako akupe cha kuonyesha. Wako wapi wanaotoka jioni yao kwenda asubuhi yao? Wako wapi wanaotoka kwenye mavumbi? Piga kelele, sema njoo uone. Piga kelele. Haya, ya, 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 ya. Wako wapi washindi wanaosema come and see, come and see, come and see? Sema amen.
Hallelujah. My God. Kuna mtu ulikuwa unatembea na nyimbo za kujitia moyo, wanasema ni yule yule, neno jema haliwezi kuzaliwa kwake. Ukitembea huko, nimejifunza kudhiliwa, wanasema ni yule yule. Ukitoka hapa, baba yangu uliye, ukitoka hapo unajibu maombi, wanasema ni yule yule. Nazareti neno jema haliwezi kuzaliwa. Ukitoka hapo unaanza safari ya imani na kutazama.
Hey! Sema ehe.
Baada ya semina hii naona utakavyoimba.
Nawezaje kunyamaza wakati umefanya?
Huwezi kuimba umekaa hivyo alafu eti
Nawezaje kunyamaza wakati
Wewe njoo upige keyboard. Wewe mpiga drum kaa hapo.
Sema njoo uone.
Sema ehe. Baba mchungaji, baada ya wiki hii kuna mtu atabadilisha na kutembea. Kuna watu watasema ameanza kulinga.
Kumbe neno jema lime. Sema njoo uone. Sema ehe.
Yaani kama nakuona utakavyotembea, utatembea namna hii.
Kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna. Waimbaji kali, kuna namna, kuna
Namna. Hey! Hey! Kuna namna. Makofi ya juu. Wa, wa. Kuna namna, kuna namna. Hey! Hey! Kuna namna. Hey! One, two, three, let's go!
Kuna namna,
Hey! Hey! Ruka juu kwa Yesu, ruka juu. Doze, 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 doze. Haleluya. Asiyeruka tuna mashaka naye. Amen. Simamisha huyo aliyekaa. Mwambie kuna namna Mungu anaenda kukujibu. Are you ready to Jesus? Shika leso, shika kitambaa, shika wigi lako kama unalo. Hauna kitu chochote, kisha una kitu mkononi. Pepea juu, pepea juu, pepea juu. Piga kelele, sema njoo uone. Tunaenda kuruka wote kwa Yesu. Are you ready? 1, 2, 3, let's go! Hey, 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 hey. Ruka juu kwa Yesu, ruka juu. Ruka juu kwa Yesu. Ah, eh. Ruka juu Bwana Yesu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Heshima. Ah, hey. Yesu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Hey. 1, 2, 3, let's go! Hey, hey, hey. Piga kelele. Piga kelele ya ushindi.
Yesu.
Ruka juu kwa Yesu.
Yes.
Hey, hey, hey.
Yes.
Hallelujah.
Yesu.
Piga kelele.
Yesu.
Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani.
Amani.
Hey, kainua mikono, ni inua hiyo mikono, twende.
Ninakuabudu, maisha yangu yote ninayaleta kwako.
Maisha yangu yote ah, twende. Yesu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Hey. Ah. Hey, hey. Yesu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Hey. 1, 2, 3, let's go. Piga kelele kwa Yesu. Yesu. Ah, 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 oh. Yeshua.
Yesu,
Ruka juu kwa Yesu. Wote, wote.
Yesu,
Hey. Ah. Yeshua.
Yesu,
Hey. Hey. Ah. Piga kelele. Piga kelele. Tumetembea nawe toka mwanzo, ko pamoja nasi. Hapa tulipo ni nguvu za asa. Wako wapo waliotembea na Yesu?
Asante Jehova,
Tumetembea.
tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi.
Hey. Ongeza tempo.
Hapa tulipo ni kwa
Tembea, tembea.
Asante Jehova,
Tumetembea.
Tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi.
Wangapi wametembea kwa Yesu?
Hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim.
Yesu wa baraka,
Hea, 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 hea,
wa baraka. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka.
hea, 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 hea,
Yesu wa furaha, wa baraka, wa baraka.
hea, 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 hea,
Oh, ea, ea.
hea, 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 hea,
Ea, ea. Ea, ea. Oh, ea, ea.
hea, hea, hea,
Ea, ea. Ea, ea. Oh, ea, ea.
hea, hea, hea,
Ea, ea. Ea, ea. Makofi ya juu, twende wote, twende, twende. Makofi ya juu, wamama vigelegele, wababa piga miruzi kwa Yesu. Hey, hey, haleluya. Mahali tumefika, tumeona nguvu zako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Yes. Mahali tumefika, tumeona wema wako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Wangapi wanasema ni Ebeneza? Hey! Mahali tumefika, tumeona nguvu zako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona wema wako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Hey! Wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Ebeneza. Ebeneza. Wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Ehe. Ehe. Tunacheza kwa Yesu wote. 1, 2, 3, let's go. Watu wa Moshi mnachezeaga wapi? Twende wote. 1, 2, 3, let's go. Nisikie kelele.
Yeah.
Wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Ebeneza. Ebeneza. Wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Umetusaidia. Hey. 1, 2, 3, let's go. Hey, hey. Piga kelele. Luka. Luka. Luka juu kwa Yesu. Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele.
Yeah, naruka kama tai.
Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele.
Yeah, naruka kama tai.
Naruka kama tai.
Yele, yele, lele, yele, naruka kama tai.
Hey. Hey, hey. Naruka kama tai.
Yele, yele, lele, yele, naruka kama tai.
Hey. Hey. Naruka kama tai.
Yele, yele, lele, yele, naruka kama tai.
Hey, hey. Hey. Hallelujah.
Yeah.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri. Mwambie Farao
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Dose, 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 dose. Muulize jirani, umeokoka kweli au baada ya semina unarudi Misri? Anasemaje? Anarudi Misri? Wangapi anasema Misri bye bye, mateso bye bye, magonjwa bye bye, hasara bye bye. Sema come and see.
Njoo uone. Piga kelele, sema njoo uone. Bado sema njoo uone. Sema njoo uone. Haleluya. Nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Ni nani? Nani kama?
Nani kama wewe?
Ndo tunaagana hivyo.
Nakuinua Mungu wangu leo.
Ehe.
Nani kama wewe? Nakupenda.
Ni nani?
Nani kama wewe?
Kama wewe? Hebu cheza kwa Yesu.
Nakuinua Mungu wangu leo.
Cheza. Ehe.
Nani kama wewe? Nakupenda.
1, 2, 3, let's go.
Aha.
Na hii step inakushinda baba. Taratibu namna hiyo kwa Yesu. Piga kelele. Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna,
Mwingine. Nani kama wewe Bwana?
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Inua mikono juu, mpe sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Inua juu, twende. E Baba,
Pokea sifa.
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 e Baba.
Pokea sifa.
Inua juu mikono tu kwa Yesu. Mwambie heshima hizi ni zako Bwana, utukufu ni wako Bwana. Mwanadamu yoyote hagusi, pokea wewe peke yako. Inua juu. E Baba,
Pokea sifa.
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 e Baba.
Pokea sifa.
Shangilia Yesu. Naomba uketi kwenye upo Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Ongeza tena shangwe kwa Bwana wa majeshi. Ongeza tena kelele. Haleluya. Nataka tufanye mambo mawili kabla tujaomba juu ya sadaka. Wenzetu wameandaa kadi kwa ajili ya semina inayokuja ambayo wameniomba tena nirudi. Wangapi wanasema mwalimu arudi tena? Wangapi wanasema come and see? Kwa ukitoka hapa kwenye status andika come, kwenye status andika njoo. Wangapi wanasikia kusupport semina inayokuja? Nyosha mkono juu. Wow. Na semina inayokuja nataka tuifanye kwa ukubwa. Amen. Tuifanye kwa nini? Kwa ukubwa, na inawezekana. Amen. Kwa hiyo wenzetu wameandaa hizi kadi. Wameandaa hizi kadi. Na hii kadi ina sehemu mbili. Unajaza zote, sehemu ya kwanza unakata, unabaki nayo, na sehemu ya pili unarudisha kwa wahudumu. Amen. Naomba niziombee ili tufanye haraka haraka, alafu tuombe sadaka ili tumalize.
Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaombea kadi hizi na kuziweka wakfu. Yeyote atakayechukua hii kadi na kuweka nadhiri ya kusupport semina ya mwezi wa kuanzia wa 9 huko kuendelea, Mungu kambariki na kumuonekania yeye na familia yake katika jina la Yesu, amen. Naomba wahudumu wafanye haraka kuzigawa, wafanye haraka kuzigawa. Wahudumu tufanye haraka kuzigawa. Lakini pia na zile bahasha za sadaka, wakati unagawa hizo kadi, naomba tugawe na zile bahasha za sadaka. Tufanye haraka. Naomba tugawe na zile bahasha kwa ajili ya sadaka.
Fomu ambayo unabaki nayo ni hii ya juu ambayo ina namba za simu ambazo kama kuna maelekezo watakupatia. Kwa hiyo unajaza yote, hii ya chini unairudisha pamoja na namba yako ili kamati wakukumbushe. Hii ya juu unabaki nayo, ya chini unairudisha. Na sehemu zote mbili unaandika kile kiasi ambacho unasikia kumtolea Mungu kwa ajili ya semina inayokuja. Mungu akuandae. Kutoa ni moyo, fanya sawasawa na unavyosikia moyoni mwako na Mungu atakubariki.
Amen. Unapopokea hiyo kadi ijaze, alafu kama ulivyoelekezwa kipande kimoja kinabaki, kingine unaondoka nacho, ni sadaka yako kwa Bwana. Akisha na wewe unakuwa sehemu ya kufanikisha semina inayokuja, ili tuwaondolee mzigo kamati ya maandalizi. Na wakati huo pia naomba tugawe na bahasha ya sadaka ya shukrani ili niweze kuomba na wewe alafu tuweze kumaliza. Bahasha tayari?
Lakini kama kuna mtu hakupata ainue mkono ili apatiwe.
Na kama kuna mtu hakupata bahasha, naweza tu ukanyosha mkono. Kuna mkono kule, kuna mkono kule na uona, kuna mikono kule. Yes, kuna watu wengi hawajapata bahasha. Hujapata bahasha, nyosha tu mkono tukuone. Yes, kuna mwingine huku, nyosha tu tukupe bahasha. Kuna mwingine hapa, nyosha tukupe hiyo bahasha ili niweze kuomba na wewe alafu tumalize.
Samahani. Ukiweza kujaza sasa hivi ukaturudishia hiyo ya chini itakuwa nzuri, lakini kama hautaweza sasa hivi hata baada leo, cha muhimu sana jitahidi uirudishe. Na hiyo nadhiri yako sio kwamba unaitoa sasa hivi, tunakupa muda kabisa kadiri Mungu atakavyo kufanikisha.
Rabashata rabasekereboshata riba sata rabashanda. Fanya haraka tuombe na wewe ili tuweze kumaliza mapema kabisa. Raboshetekerebasaka. Jaza haraka, jaza haraka na andaa sadaka yako haraka. Tutunze muda. Nasema asante.
Mchungaji ameshauri maombi yafanyike, wajaze wataleta muda wowote ili wajaze kwa utulivu.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ameshauri tufanye kwanza maombi, alafu hiyo fomu utaijaza kwa utulivu, alafu utaturudishia. Amen. Basi naomba unyanyue mikono juu kwa Bwana na hiyo sadaka. Nyanyua mikono juu na hiyo sadaka. Funika tu macho yako.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante. Funika tu macho, mwambie Bwana wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema maanisha, mwambie Bwana kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Ukiwa umekaa, nyanyua mikono juu kwa Bwana na hiyo sadaka, funika macho. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, jioni ya leo. Sema kwa sauti, jioni ya leo ninaomba e Bwana, jambo jipya lizaliwe kwenye maisha yangu. Sema e Bwana, sema e Bwana, sema e Bwana, leo ninaamuru mateso yoyote yanayozuia jambo jipya, sema toka. Sema kwa sauti, achia. Sema fire, fire. Sema achia kwa damu ya Yesu. Sema saa hii ninadai kile ambacho Mungu ameniandikia. Sema ninakidai. Mizimu ya ukoo, sikia neno la Bwana, hautazuia kile ambacho Bwana ameniandikia. Na mimi leo sema ninaibeba damu ya Yesu. Sema kwa sauti, damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Yes, tuna dakika chache tu hapa, lakini kuna watu Mungu anataka wasaidie. Kuna kitu kikubwa Mungu amekuandikia, lakini mahali unakopita, mateso ulionayo na mizimu ya ukoo inasema huyu hatuwezi kumruhusu awe vile Mungu anavyotaka awe. Nyosha tu mikono juu, funika macho, sema kwa sauti. Sema saa hii ninaita damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema nguvu za giza, maroho ya kichawi, maroho ya kiganga, sema toka, toka. Maanisha, sema toka, sema achia, sema achia kwa damu ya Yesu. Ndio, nyosha mikono juu. Yes. Kuna watu wanaanza kuachiliwa tayari. Tayari. Kuna watu wameandikiwa kuwa watumishi wakubwa, watumishi wakubwa, lakini naona wamekamatwa, wamezuiliwa. Haya, moto unapita, ndio. Get out, ndio. Yes. Get out. Ndio, nyosha tu mikono juu. Sema saa hii. Sema kwa sauti, saa hii. Kamba za kichawi. Sema kamba za kichawi. Sema kwa sauti, achia. Sema achia. Achia. Ongeza sauti, sema achia. Sema achia. Sema achia. Sema achia kwa damu ya Yesu.
Na watu wanaanza kuachiliwa. Ndio, nyanyua tu mikono juu, nyanyua tu mikono juu, nyanyua tu mikono juu. Kuna wanawake wawili ninawaona wanatakiwa kuwa wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wakubwa kwenye mji wa Boma, kwenye mji wa Boma Ng'ombe. Nyanyua tu mikono juu. Wa kwanza huyo anapokea, anaachiliwa. Wa kwanza huyo, yes, ndio nimeona wawili, na kuna mmoja anavalishwa vazi la biashara la utajiri. Ndio haya, malaika walete hao, kamata walete hao, kamata walete hao, kamata walete hao. Haya, piga kelele, achia maisha yake. Ndio haya, piga kelele, get out, achia haraka, achia haraka. Ndio nimesema achia haraka, achia haraka, get out. Ndio, yes, nyosha tu mikono juu, nyosha tu mikono juu. Kuna mama anaachiliwa, naona akivalishwa vazi jeupe, vazi jeupe la biashara, vazi jeupe la biashara. Lakini ninaona mizimu ya ukoo ikisema huyu tukimwacha atafanikiwa sana na atasaidia ndugu zake, atasaidia ndugu zake. Haya, haya, mahali ulipo, mahali alipo huyo mama, naamuru aachiliwe. Ndio haya, malaika kamata mlete, kamata mlete huyo, huyo, huyo. Haya, piga kelele, achia haraka. Yesu, unamwachia, unamwachia, ndio anavalishwa vazi la biashara haraka haraka. Haya, huyo get out, ndio huyo mama wanamwachia tayari, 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 ndio nasema tayari, ndio hauwezi kukaa, hautakaa. Haya, unakamatwa. Malaika walete, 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 get out, ndio. Yes. Yes, nyosha mikono juu tunapomaliza. Inua tu juu mikono, nyamaza kimya, ndio. Yes. Nataka nikuombee jioni ya leo. Na mimi nataka nikuombee kwa ajili ya wiki ambayo tunaianza. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na jambo la kwanza ninalokuombea, Mungu akufungulie mlango mpya uliobeba baraka zako. Mungu akufungulie mlango mpya. Na maandiko yanasema mlango mmoja unapofungwa, Mungu anakufungulia milango mingine mikubwa zaidi. Mungu anakufungulia milango mingine mikubwa zaidi. Na mimi ninaona kwenye biashara Mungu akikupa mlango mkubwa. Kwenye maisha yako naona Mungu akikufungulia mlango mkubwa katika jina la Yesu. Na jambo la pili ninaloomba, Mungu akupe Rehobothi yako katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana wamefukia kisima chako cha kwanza, wamefukia kisima chako cha pili. Wiki hii ninakuombea Mungu akupe Rehobothi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwenye biashara Mungu akupe Rehobothi yako. Kwenye maisha yako Mungu akupe Rehobothi yako. Na Bwana akufanyie nafasi kila mahali ambayo utaenea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na jambo la tatu ninakuombea wiki hii, Mungu akemee kila roho ya alaye. Maandiko yanasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Kuna mtu kila ukikaribia kupata faida, roho ya alaye inainuka. Kila ukishika fedha, roho ya alaye inainuka. Leo, nasema leo hiyo roho ya alaye ikuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nasema hiyo roho ya uharibifu na roho ya alaye, nasema ikuachie leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na mimi nimetamka baraka kwenye wiki hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na washindi wote tuseme amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri na vigelegele. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Inua mikono juu, mshangilie Bwana. Na mimi ninawashukuru sana, ninawashukuru sana, ninaamini tutaonana.